Nashangaa mbunge gani unaogopa mkopo? Mkopo sio kuogopwa. Mkopo tatizo umeufanyia nini mkopo huo? Hilo ndio tatizo. Na tatizo labda niseme mimi ni rafiki yangu ninamjua sana, pamoja nayo mengine anayofanya, tatizo lake kubwa mchoyo, sio uongo, mchoyo sana. Mnajua hata akija kuchoma nyama duka bovu hapa anajificha kule nyuma, si ndio? Mchoyo mno. Kwa mkopo kama amekula mwenyewe na familia yake na hao wengine ambao sitaki kuyasema, akafie mbali huko. Kwa hiyo kwa kifupi jamani, mimi nimekuja kukuomba kura kwa ajili ya Jonas Masiaya, lakini pia la mwisho kuna mambo ya vitisho kwamba watu tena wanathubutu hawa rafiki zetu kwamba bana, hata mkipiga kura sisi tutatangazwa. Mambo ya hovyo na aibu sana. Sisi tuko hapa katiba, tunaheshimu katiba. Nilisema juzi Makuyuni kwamba tuliheshimu tume ya uchaguzi, tunamheshimu Rais Magufuli, tunaheshimu watendaji wote wa vyombo vya dola, polisi, DC na wote, na hatuna ugomvi nao. Na wala mtu usikubali kugombanishwa na watu watendaji wa vyombo vya dola. Hawa ni sehemu ya jamii yetu, tunawaheshimu. Kwa hiyo tukapige kura. Monduli inaheshimika kama mlivyosikia, imetoa mawaziri wakuu wastaafu wawili, lakini bado wana maendeleo ya heshima. Tukapige kura, kura zitalindwa na sisi tuzilinde kwa nguvu zote. Mmesikia jamani? Sasa wangapi mnampatia kura ndugu yangu Jonas Masiaya? Naomba tuonyeshe mkono. Nawashukuru mno, naamini mmeniamini. Kura zote kwa wengi, wakina Kokosi waona wengi hapa, twendeni tukaombe.
Hatutaki tupendelewe, wala hatutaki chama kingine chochote kipendelewe. Ninaona CCM wanavuruga kampeni hizi, wanazunguka kila mahali bila kufuata ratiba tuliyokubaliana, wanakwenda kufanya mikutano ya hadhara bila kufuata ratiba tuliyokubaliana. Na jambo hili inaonyesha kama tume haichukizwi na kama tume haioni kwamba ni CCM wanakosea, maanake wao ni sehemu ya hiki ambacho CCM wanafanya. Lakini pia jeshi la polisi wakati wote tumewaambia tuna imani na jeshi la polisi, hatuna imani na utendaji kazi wa jeshi la polisi. Kwa sababu inapotokea CCM wakati wanazindua mkutano wao pale Monduli mjini, haikuwa tarehe inayoonyesha kwamba wanafanya mkutano pale, walikuwa kata nyingine ya Engaruka, lakini wakaenda kuzindua Monduli pale. Nilipomfuata OCD na kumwambia kwa nini mnaruhusu CCM wanafanya uchaguzi mara hapa, hakuna jibu lolote alilonipatia. Akasema atawasiliana na tume.